Spiritual sehemu ya pili inaanzia kijijini. Tunamuona Uncle Ogi kaamua kuwa mwema baada ya kila kitu kutokea, na siku hizi anasoma hadi Biblia. Sasa akiwa pale, misauti ya ajabu ikaanza kusikika. Akauliza, kuna nani hapo? Baada ya muda kidogo akaja Nosa. Nosa alimuuliza mwili wake unaendeleaje. Uncle Ogi akasema anaendelea vyema tu. Nosa akamwambia ni kwa sababu unasoma Biblia ndio maana kila kitu kinaenda vyema. Ndiyo, na siku hizi nimeamua kumfuata Mungu taratibu. Basi Nosa akaaga pale kuondoka. Uncle Ogi akamuita akamwambia amsaidie kumtoa pale nje amuingize ndani. Sasa kutokana na yale maombi ambayo Pastor Winley aliomba ile siku yalimpelekea mpaka Uncle Ogi akawa mlemavu. Si mnakumbuka ile siku radi nyingi na nini, wachawi wakawa wanalia ovyo sana. Basi Uncle Ogi alifika mpaka ndani. Sasa akiwa pale ndani akatokea mchawi mmoja, wanamuita kiumbe wa giza. Jamaa akasema wana kazi kwa ajili yake. Ogi akasema yeye sasa hivi havutiwi na hayo mambo na hataki kabisa kuwatumikia. Sasa huyu kiumbe wa giza kaja kwa Ogi kitaka wamalizie kilichobaki, yani kuwaua watoto wa Osas, na wanataka wamtume aje shetani mla watoto akafanye hiyo kazi. Sasa utajiuliza kwa nini unamtumia Ogi? Ni kwa sababu ni uncle wa Osas, yani ni kaka wa mama yake. Si tunajua kwa mama wa Osas alifariki eh? Sasa kilichokuwa kimebaki anatakiwa kamalizia Uncle Ogi. Ogi alikataa kabisa. Kiumbe wa giza akamwambia achague atoe sadaka kwa ajili ya kilinge au ashuhudie kilinge kikiteketeza damu yake na kizazi chake. Akamalizia kwa kusema kuwa ukitii utapandishwa juu, yani atapandishwa cheo. Ogi akawa ametoa macho tu, na una siku 90 tu kufanya kazi kwa ajili ya kilinge, na kama utofanya utakufa. Uncle Ogi alichukua Biblia akawaza sana, kisha akaitupia pembeni. Akasimama na kufungua drawer, kisha akatoa madaka ya kichawi, akapiga kelele akisema
Aje!
Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na uwashe kialama cha kengele ili kupata taarifa za recap zetu mpya. Pia bonyeza kipop-up kilichotokea hapo juu kuangalia part 1 ya hii movie. Sasa huku mjini kwa wanandoa wetu Beni na Osas, maisha yaliendelea kama kawaida. Osas alikuja kumwamsha Beni ili wajiandae waende kanisani, maana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Beni akasema yeye haendi kanisani, Mungu yupo kila mahali na anaweza kumshukuru akiwa pale kitandani. Osas akamwambia tutoke kwenda kanisani, hebu angalia tuna mapacha, twende tukamshukuru Mungu kwa miaka 7 ya ndoa na hatuwezi kumshukuru Mungu tukiwa kitandani. Beni aliweka visingizio vyake akigoma kabisa kwenda kanisani. Sasa kutokana na maongezi yao hapa, inaonekana ni miezi mingi sana hawajakanyaga kanisani. Osas akawa anamsisitiza wangeenda angalau mara moja, ila Beni shetani la usingizi likamtawala. Sasa Osas naye akasema kama Beni haendi naye hatoenda, hivyo wakakubaliana wabaki nyumbani waangalie Netflix. Baada ya siku kazini kwa Osas alikutana na Debbie. Osas akawa anamsimulia alivyomfukuza mfanyakazi wake kwa sababu alikuwa analeta mazoea mabaya na mume wake. Debbie akamwambia, lakini bado unahitaji mfanyakazi. Osas akasema, mi sijui, ila ni kweli nina mambo mengi sana. Debbie akamwambia kuwa sijui kama hii itakupendeza. Chaguo lililobaki ni kwenda kijijini na kutafuta mtu. Si unajua kuna kuaga na vibinti vidogo vidogo kijijini eh? Hivyo unamchukua mmoja wapo unamleta nyumbani kwako kwa ajili ya kukufanyia kazi. Osas aliwaza kwa muda kisha akasema anadhani ana mtu anamfahamu kule kijijini, ni binamu yake. Atampigia simu kisha atamwambia juu ya hilo swala. Huku kijijini tuko na Nosa. Alipigiwa simu na Osas na akamuuliza juu ya kutafuta mtu wa kumsaidia kukaa na watoto wake. Nosa akasema ndio anaye mtu lakini hajasoma na hajawahi hata kwenda shule. Osas akasema ni sawa tu, sisi wenyewe hatuhitaji mtu aliyesoma. Ni nani kwani? Ni mpo wangu wa mbali, nadhani ushamuona mara moja tu. Mama yake anaitwa nani? Jina lake ni Enare Edewo. Enare, sidhani kama namfahamu. Nitumie picha yake. Nosa akamwambia kuwa hakuna shida, kesho ataenda kwao na atampiga picha atamtumia. Baada ya pale Osas alikata simu. Siku iliyofuata Nosa alifika kwao na Enare. Akamkuta Enare anafua, basi wakasalimiana. Enare akasema, mama aliniambia kuwa unanitafuta. Ndio, nilimwambia kuhusu familia ambayo inataka kuchukua uende mjini. Vipi, unaenda au hauendi? Lazima niende. Sasa nakaa hapa kijijini nafanya nini? Nosa akamwambia Enare kuwa asimame vizuri ili ampige picha. Mi sipendi picha bana. Basi Enare akawa anajificha, mtoto watu hapendi Snapchat. Baada ya Nosa kumpiga Enare picha, alizituma kwa Osas, kisha akampigia simu. Osas akamwambia ameziona picha, ni msichana mzuri sana, akampenda. Kisha Osas akauliza ana miaka mingapi? We, una miaka mingapi? 19. 19 eh? Amesema ana miaka 19. Osas akamuuliza, ehe, lini atakuja? Kesho anaweza kuja. Osas akamshukuru sana Nosa, kisha akamwambia amtumie account number ili awatumie pesa ya nauli. Baada ya pale wakaagana, simu ikakatwa. Nosa akamwambia Enare kuwa kesho mapema atakuja kumchukua aondoke naye.
Kama mnamkumbuka vizuri Inari, tulimuona kwenye part 1, alimtokea Ehi yule usiku akiwa anaelekea chooni. Sasa naye atakuwa ni mchawi au atakuwa na nia mbaya na ile familia? Hebu tuangalie. Mida usiku kama kawaida, kiumbe wa giza na Ogi walikutana na wakawa wanamuita Inari. Wakati huo Inari alikuwa amelala. Basi zile sauti zikaamsha nafsi yake ikatoka kuelekea eneo la tukio. Huku kwa Ogi na kiumbe wa giza wakafunga ile poto, kisha wakageuka kuonana na nafsi ya Inari. Inari akawauliza, nini kinaendelea hapa? Mnataka nini eh? Na kwa nini mmeniita mimi hapa? Inari, umechaguliwa na tunajua kuwa unaenda kwenye nyumba ya Osas. Kwa sasa kilinge kinalilia damu ya ukoo wao na damu za mapacha lazima zichuruzike, na wewe ndio utaifanya hii kazi. Inari akakataa akasema, mimi sifanyi hiyo, na aina ya uchawi ambao mama yangu amenipa sio uchawi wa damu, ni uchawi wa magonjwa. Sidhani kama nitafanya hiyo kazi yenu, na sisi huwa hatuli watoto kama nyie. Ogi alimbembeleza sana, akawa anamwambia amuonee huruma, yeye atafariki. Hapana, mimi sifanyi. Kiumbe wa giza akasema, kama utofanya tutakulazimisha ufanye. Ndio, tutakulazimisha. Inari alikataa kabisa. Kisha kiumbe wa giza akampa ishara Ogi. Ogi akainua tunguli lake. Inari akamwambia, msijaribu kufanya hivyo. Wakamwekea kichwani Inari chini. Sasa hapa tumeshajua kwamba kumbe Inari yeye wala hata hana nia mbaya na ile familia, ila hao washikaji ndo wanamforce. Tuendelee kuangalia, je, Inari amekubali au atakataa kabisa? Siku iliyofuata nyumbani kwa Osas alikuwa akiwasiliana na Pastor Annie Winley. Pastor akawa anasema ni kwa muda sasa waoni yeye na mumewe kanisani. Osas alijitetea pale akisema huwa anajaribu kutaka kwenda kanisani, ila mambo mengi yanamtinga, hasa watoto wake wale mapacha. Mara nyingi huwa halali kabisa usiku na muda mwingine anakaa siku 5 bila kupata usingizi mzuri. Pastor akamwambia, nakuelewa sana Osas, lakini nisikilize kwa makini. Wakati unapomhitaji Mungu wakati wowote, yupo kwenye nyumba yako. Huwezi kubadilisha baraka kuwa sababu ya kukata tamaa na kumwacha yule anayebariki. Maandiko yanasema, mkumbuke Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye anayekupa nguvu ya kupata mahali. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 unasema, Mungu ndiye chanzo na yeye ndiye aliyekupa nguvu ya wewe kupata cheo na kupata watoto pia. So lazima mkumbuke kila wakati. Sasa Pastor Winley alimshauri sana Osas. Mwisho akamwambia Jumapili ijayo aende kanisani na Beni. Baada ya pale waliagana kisha wakakata simu. Huku nje Inari alifika nyumbani kwa Osas kisha akagonga mlango. Osas aliinuka na kwenda kumfungulia. Akashangaa kumuona Inari. Akamuuliza, Nosa yuko wapi? Inari akasema, Nosa yeye hajaja. Basi akamkaribisha ndani. Sasa Inari atakuwa amekuja hapa kwa nia njema kweli au kiumbe wa giza na Ogi watakuwa wameweza kumtumia eti? Hebu tuangalie. Osas alimuuliza, umewezaje kupafahamu hapa? Ah, Nosa alinipa maelekezo kuhusu hapa. Hey, yani na ukapapata? Ah, niliwahi kuishi mjini kabla. Basi stori zikawa nyingi. Osas akasema ngoja amwambie Nosa kuwa Inari kashafika. Osas akapiga simu ya Nosa ila simu haikupokelewa. Ikabidi atume ujumbe kwa kumshukuru. Baada ya pale akamwambia ataenda kumtambulisha kwa mume wake na kumuonyesha watoto kisha atapumzika. Baada ya pale wakatoka. Huko kijijini Nosa alishika simu na akaona ule ujumbe. Baada ya kusoma akaujibu. Baada ya pale mwamba akaendelea na mishe zake. Usiku Inari akiwa amelala, Ogi alitokea chumbani kwake. Inari! Ogi alimuita. Kisha akamwambia hatuna muda wa kupoteza, kazi inatakiwa ianze bila kuchelewa, lakini damu haitamiminika kama hakuna mpasuko katika familia. Yaani wanachokitaka wa jamaa ni mfarakano kwenye familia kwanza. Sote tunajua kuwa sehemu ambapo amani hakuna, basi watu wabaya huwa wanapenya. Hivyo wanataka ile familia isiwe na maelewano ndio wachawi wafanye kazi yao. Inari akauliza, mfarakano? Ogi akasema ndio, tayari tumekaribia sana kuwashambulia kwa sababu madhabahu yao ya maombi hayako hai, yamejaa majivu na makaa yanayofifia. Sasa sijui umesikia hapo, kumbe hata wachawi wanajua mtu akiacha kusali, na imekuwa rahisi wao kufika kwenye hii nyumba kwa sababu Ben na Osas hawasali siku hizi. Ogi akamwambia Inari kuwa anatakiwa aanze kuwapa watoto sumu kwa kuwanyonyesha maziwa kutumia nyonyo lake, kisha wataanzisha madhabahu ya giza ndani ya ile nyumba, alafu aje mla watoto atawatembelea hivi karibuni. Si tunamkumbuka Aje, eh? Yule mwamba mwenye mapembe. Kwa maana hiyo sasa Inari kakubali kufanya kazi na hao washikaji. Asubuhi iliyofuata Inari alikuwa akifanya usafi, kisha Ben na Osas walikuwa wakitoka kuelekea kazini. Basi wakasalimiana pale, Ben alitoka, Osas akabaki kumpa maelekezo Inari juu ya kuwapa watoto maziwa. Baada ya pale naye akaondoka. Walipotoka tu, Inari akasogea dirishani ili ahakikishe kama wameondoka. Baada ya pale alisimama katikati ya nyumba akaanza kukaribisha mizimu ya giza na akamuita Aje. Ondoa amani katika hii nyumba, na Beni na Osas wakose amani na pawe na vita na mfarakano. Basi mazingira pale ndani yakabadilika kabisa. Wapigane kama wajuani. Mama, kumbe ndio huwa inakuwa hivi eh? Basi uchawi ulisambaa nyumba nzima hadi chumbani kwa kina Beni. Kisha Inari alicheka sana. Baada ya pale akapanda juu kuwanyonyesha watoto.
Huku kazini kwa Beni alikuwa na mshikaji wake Frank. Walikuwa wakiongea juu ya kazi na inaonekana kuna kampuni inatoa mpunga mrefu sana kama wakikubali kufanya nao kazi. Basi Frank akawa anamshawishi Beni akubali, maana itakuwa babu kubwa sana. Beni alikubali. Baada ya pale waliondoka. Baada ya siku kadhaa kupita, mida usiku Beni alikuwa akifanya kazi kwenye laptop yake. Mke wake alifika pale akamsalimia kisha akafunika PC, akamwambia uende kulala. Hapana, sasa hivi bado nina kazi eh? Afu kwa nini unachukua laptop yangu? Kwa sababu nataka twende tukalale. Mke akasema yeye anataka waende wakalale, amemsubiri sana huko juu. Beni akamwambia mke wake kuwa yeye bado ana kazi nyingi za kufanya kabla ya kesho. Nisaidie basi hiyo laptop. Osas alikataa akisema amefanya kazi bila kupumzika wiki nzima, hivyo anatakiwa aende akapumzike. Beni akamwambia kuwa lakini nilikwambia nina presentation kesho na ni muhimu sana. Ah, mi hata sijali. Basi mambo yakawa mengi sana pale. Beni akamwambia mke wake kuwa ampe muda kisha ataenda kupumzika. Osas alikasirika sana kisha akaondoka pale. Beni akabaki akimuita tu mke wake. Basi ikabidi aendelee na kazi. Alitumia muda mrefu sana kufanya ile kazi, kisha akaamua aende kupumzika. Baadaye sana ule ule usiku, Inara alitoka chumbani kwake kisha akasogea moja kwa moja mpaka pale ambapo Beni alikuwa akifanyia kazi. Aliangalia sana ile laptop kisha macho yake akawaka mwanga mwekundu. Asubuhi Beni aliamka amechelewa sana. Baada ya kujiandaa alikuwa akitafuta laptop yake ili aende kazini. Sasa laptop haionekani. Fungua fungua madraw wapi? Kidogo simu yake ikapigwa. Alikuwa ni Frank. Akawa anamuuliza yuko wapi? Wazungu washafika muda tunawasubiri. Beni akasema haioni laptop yake. Frank akashangaa. Kisha akamsisitiza awai bana, kwani wale jamaa wamesubiri muda mno. Nakuja sasa hivi. Kisha Beni akakata simu. Laptop yangu iko wapi eh? Beni ikabidi amuite mke wake. Inare, umeiona laptop yangu? Inare akasema yeye hajaiona. Osas alifika pale, Beni akamuuliza laptop yangu iko wapi eh? Nimeichukua. Okay, tafadhali nenda unichukulie. Hapana, nimehifadhi sehemu salama. Beni akamsisitiza sana mke wake ampatie laptop kwani wanamsubiri huko ofisini. Sasa Beni akaanza kuongea kwa hasira. Osas akamwambia, mimi nilikuwa natania tu, mimi sina laptop na sijui hata ilipo. Unaongea nini wewe? Mara useme unayo, sasa hivi unasema huna, mimi nikueleweje? Osas akamwambia yeye kweli hana. Sasa Beni alimlalamikia sana mke wake akihisi atakuwa ameificha kwa sababu jana usiku ndiye mtu wa mwisho aliyemwona nayo. Osas ikabidi amtulize na kumwambia kuwa ngoja wamsaidie kuitafuta. Baadaye Beni alitoka kazini akiwa amepoa sana. Frank akawa anamlaumu kwa alichokifanya kwenye presentation. Amefanya amepoteza bilioni 5 naira. Basi ikawa ni lawama tu. Beni alikuwa akijitetea akisema laptop yake haikuonekana ndio sababu yeye ameshindwa kufanya vizuri. Sasa kumbe Beni hakufanikiwa kupata laptop. Frank alimlaumu sana akawa anamuita mchawi. Hii hali iliyomtokea Beni, Beni alikuwa ni kama kamwagiwa maji ya baridi. Baadaye alifika nyumbani, aliangalia sana ile sehemu alipokuwa akifanyia kazi jana usiku. Ikabidi aondoke tu kwenda chumbani. Huku chumbani Beni aliwaza sana. Upande wa pili chini huku, Osas pia aliingia kutoka kazini. Cha kushangaza sasa, laptop ilikuwepo. Osas alishangaa akasema, hii ndio laptop iliyotaka kumfanya mume wangu abomoe nyumba. Basi Osas akacheka tu kisha akaichukua akaondoka nayo juu. Wakati huo Beni alikuwa ameganda tu haelewi cha kufanya. Osas alifika pale na kumuuliza, hii ndio laptop uliyokuwa unaitafuta? Kisha akaiweka kitandani. Beni alishangaa kuiona ile laptop. Akamuuliza, kwa hiyo ni wewe eh? Wewe ndio ulichukua laptop yangu? Osas akamwambia, mimi sikuichukua laptop yako. Umeharibu biashara yangu ya naira milioni 5 eh? Alafu ghafla tu laptop inaonekana. Kwa nini una roho mbaya wewe? Basi Beni alilalamika sana. Na hivyo ndivyo wachawi waliweza kuvuruga amani katika hii familia. Hata wewe huko nyumbani, muda mwingine unakuwa mgomvi tu, uelewi. Mambo ndo kama haya. Hivyo tuwe makini sana na mambo yanayotokea kwenye nyumba zetu. Baada ya Beni kugomba sana, alishuka sebleni. Wakati huo Inare pia alikuwa maeneo yale. Basi Inare alisogea pale na akamsalimia kisha akamwomba msamaha juu ya laptop yake. Beni akamwambia, sio kosa lako, wewe ni binti mzuri tu eh? Simama. Inare alisimama, akamwomba tena msamaha, akamwambia tunaomba sana utusamehe. Beni akamwambia kuwa amemsamehe. Baada ya pale Inare akaondoka. Beni alibaki na mawazo sana. Siku nazo zilienda na huwezi amini, Beni alikuwa hataki mazoea na mke wake, na ilikuwa ni mara moja au mara mbili kila wakati. Baada ya siku, Osas alikutana na rafiki yake Debbie. Akawa anasema hajui hata anzie wapi kumwambia. Kila siku ni ugomvi tu na Beni hali hata chakula chake siku hizi. Basi Osas alimwambia rafiki yake kila kitu juu ya yeye na mume wake. Debbie akamwambia, nisikie kipenzi, kwa yote ulioniambia, inaonekana kuna mgogoro katika ndoa yenu. Binafsi nadhani mnatakiwa mpate mshauri wa ndoa. Hicho ndo kitu ninachokipendekeza. Unadhani hiyo itasaidia Debbie? Debbie akasema anaamini itasaidia. Sasa Osas akakumbuka kuna mshauri wa ndoa ambaye yeye anamfahamu. Jina lake ni Dr. Bonnie Crack. Debbie naye akasema, mimi wewe mbona namfahamu? Namuonaga sana mtandaoni. Huyu jamaa yuko vizuri na ni maarufu sana. Basi wakakubaliana kuwa Osas na Beni wataenda kwa Dr. Bonnie Crack. Huku nyumbani wakati Beni katulia chumbani, Alienda Osas akakaa pembeni na kumwambia juu ya wao kwenda kwa mshauri wa ndoa. Beni akamtizama kisha akasema yeye havutii kabisa na hayo mambo. Unamaanisha nini kusema uvutiwi? Tunafarakana kwa vitu vidogo. Nadhani tunahitaji mtu ambaye ataliwekea hili swala uzito. Beni akakazia akasema yeye haendi kumuona mtu yoyote. Tunaitwa kwa Daktari Bonnie Clark. Ilibidi tu washikaji waje. Daktari alijitambulisha kisha akawahakikishia kuwa wako mahali sahihi sana. Mkiondoka ofisini kwangu ndani ya masaa 24 alafu bado mkawa mnapigana, basi jina langu mimi sio Dr. Clark. Jamaa anajiamini eh? Sasa Dr. Clark akaanza kuwasomea faili lao. Akawa anasema, lugha unayoongea wewe mke wako hakuelewi. Boni akauliza, nini kinachoendelea? Ni rahisi sana yani, rahisi mno. Kwa mujibu wa uzoefu wangu, nimegundua kwamba ninyi mnazungumza lakini hamsikilizani. Sasa kuna kanuni rahisi sana hapa ambayo imesaidia kapo 347 na nyie mtakuwa kapo ya 348. Inaitwa msingi wa Bonnie Clark, BONNY. Sasa B ni kwa ajili ya nini? B for bonding, yani kushikamana. Sikia, kuungana na kushikamana ni mambo mawili tofauti. Kuungana ni kuanza kutoka pale ulipo na kuja pamoja kwa namna yoyote ile. O for organizing, yani hii ni mipango au kupanga. Asilimia 86 wanandoa niliowahoji tumegundua kuwa hawafanyi mambo pamoja na wanaishi kwa usambaratisho, yani kila mtu na njia zake. Ndio maana shirika hili limeweza kuwasaidia. N for nearness, yani ukaribu eh? Hamna haja ya kuniambia, lakini najua nyie mna kitanda kikubwa chumbani kwenu, kweli uongo? Ni kweli kabisa. Dokta akasema tumegundua kwamba wanandoa wengi kwa sababu mnalala kwa kuachana nafasi kubwa, kunakuwa na nafasi ya ugomvi kati yenu. Osas na Beni wakatizamana. Dr. Boni akawashauri wabadilishe kitanda na ana mtu ambaye anaweza kumpigia ili awapimie kitanda fulani hivi kitakachowatosha. Kisha akasema N inayofuata ni kwa nothing goes unnoticed, yani hakuna kinachopita bila kushughulikiwa. Dokta akasema hiyo inamaanisha nini? Ukifanya jambo lolote nyumbani, tafadhali zingatia. Na pia ukiona mume wako kafanya kitu, zingatia. Nimeona mara nyingi ni wanaume ndio hawazingatii mambo, si kweli eh? Kweli kabisa saa. Okay, Y ya mwisho ni kwa ajili ya yan. Yani tafsiri yake ni kama kutamani hivi. Dokta akamwambia jaribuni mwe mnatamaniana sana kwa kila mmoja, na ni tatizo kubwa sana hilo. Kila kapo wanapata BONN lakini wanakosa Y. Basi baada ya dokta kuambia vile, akamwambia kuwa yeye tayari ndo kashamaliza hivyo. Hivyo wanatakiwa watumie kanuni ya BONNY, yani Boni. Na baada ya masaa 24 kila mtu atamchekea mwenzake. Baada ya pale waliagana, Bonnie Clark akasema msisahau kutuma pesa kwenye akaunti ya kampuni eh? Osas na Beni wakaondoka. Huku chumbani, Osas alikuwa akichezea simu. Alirusha simu kitandani baada ya kumwona mume wake ameingia. Beni akamuuliza, umetupa simu kitandani? Osas akasimama akasema kwa sababu anataka kuondoa usumbufu kati yao. Kwa kurusha simu ya gharama kitandani? Hivi unajua ni shilingi ngapi imegharamiwa eh? Tulia basi kipenzi. Unajua ni shilingi ngapi? Osas akamwambia, unakumbuka Dr. Bonnie Clark alivyotuambia eh? B for bonding. Tunatakiwa tutengeneze ukaribu. Sasa Beni yeye akawa haelewi, akawa anagomba sana pale. Chukua hiyo simu. Sasa Osas akawa anacheka, akihisi mwamba anatania. Ila hajakaa sawa hivi, po kofi. Beni akaanza kumpiga mke wake. He, he, yani alimpiga sana. Huku kwa Inare mbavu wana ni kicheko tu. Beni aliendelea kumpiga sana mke wake. Baada ya kutosheka kumpiga, Beni aliondoka. Osas alibaki akilia sana. Huku kwa Beni naye alianza kujilaumu sana kwa kilichotokea. Nini kimemfanya mpaka ampige mke wake? Hicho ndio kitu ambacho kinajirudia kichwani kwake. Baada ya siku kupita, Osas alikutana na Debbie na alimueleza kila kitu juu ya ugomvi wake na mumewe. Debbie akamwambia, inashangaza sana. Yaani hapa sijui hata nini cha kufanya zaidi. Debbie alimuuliza kama bado anawasiliana na Pastor Ann Winley. Osas akasema hajamtafuta, ila pastor alimtafuta na akamjulia hali siku moja. Debbie alishangaa sana. Mwisho akamwambia anatakiwa afanye mpango amtafute Pastor Ann Winley. Mida ya usiku, Osas alikuwa akiongea na Pastor Ann Winley. Pastor alimuuliza ni kwa nini hakuja kanisani Jumapili iliyopita huku aliwaalika. Osas akaanza kuomba msamaha akisingizia watoto ndio wanafanya achoke. Mwisho pastor akamwambia wajitahidi yeye na mumewe waende kanisani Jumapili inayofuata. Osas akakubali. Hatimaye siku ya Jumapili ikafika. Basi kama kawaida ibada ilikuwa ikiendeshwa na Pastor Winley. Huku nje Beni na mke wake walifika. Ndani ibada ikiwa inaendelea. Huku Beni na Osas, msimamizi wa parking akawa anamuelekeza Beni mahali pa kupaki. Huwezi amini, Beni alikasirika na akawa anasema wanamgombeza eti. Osas alipojaribu kuuliza, Beni akamwambia, "Hebu ingia kwenye gari huko." Basi wakapanda gari, badala akapaki mahali anapoelekezwa, yeye akaondoka tu. Uchawi umemtawala huyu jamaa. Mida usiku, Ogi alikuja kumtembelea Inare, akamwambia ule muda uliokuwa akiusubiri umefika, kwani madhabahu ile nyumba imeshaharibika, hivyo hakuna ulinzi tena. Ni muda wao kushambulia na kusambaratisha hii familia. Inare akajibu akasema, ndio ni muda.
Basi wakamwita Aje, yule jamaa ambaye anakula watoto. Mwamba akatokea na mapembe yake. Sasa hiki ni kisanga. Ogi akamwambia Aje kuwa kafara yake iko tayari, kisha akamruhusu aende akaifanye damu imiminike. Aje akapotea. Huku ndani kwa Osas yuko na watoto wake wanalia sio poa. Aje mtumbadi alifika pale akamchukua mtoto kisha akambamiza. Huku tunaona kilinge kimepata damu. Baada ya Aje kufanya kazi yake akaondoka. Mtoto akazidi kulia tu, ikabidi Osas amuite Inare ili aje kumsaidia. Siku iliyofuata walikuja hospitali, wakawa wanasubiri majibu kutoka kwa daktari. Kidogo daktari alifika pale na kuambia kuhusu mtoto wao. Sasa kulingana na majibu ya daktari, alisema mtoto anaumwa na kuna namna anakoswa hewa kabisa. Daktari akamwambia wasubiri maana bado anashughulikia. Kisha daktari akaondoka na Osas. Baada ya masaa 5 daktari alirudi na Osas. Osas akawa anataka kujua ni nini kinaendelea. Daktari akamwomba atulie, kisha akamwambia mtoto wao amefariki. Beni na Osas hawakuamini, basi walilia sana pale hospitali. Wachawi wameshawaweza. Baada ya muda huku nyumbani, Inare alikuja na mtoto kisha akawapa pole kwa kumpoteza pacha, yani yule mtoto mwingine. Walishukuru tu kisha Inare akaondoka. Yani Inare kajikausha kama hajui nini kinachoendelea. Inare. Siku kadhaa zilipita, Osas alikuja kumwomba msaada Pastani Winley. Pasta alimtuliza akimpa pole na kumwambia kuwa anajua maumivu anayoyapitia, lakini anatakiwa ajue kwamba kilichotokea kwa mtoto wake si jambo la kawaida. Osas akasema, lakini daktari aliwaambia kuwa mtoto wao alikuwa anaumwa na ni muda mrefu tu, ila wao ndio hawakumpeleka hospitali. Pasta akamwambia kuwa wala daktari hajakosea, lakini kilichotokea katika nyumba yenu kilipangwa na ulimwengu wa kiroho. Madhabahu ya kigeni yameinuliwa ndani ya nyumba yenu na ninayaona kwa uwazi kabisa. Sasa pasta alimueleza sababu zilizofanya mpaka wachawi wameweza kuweka makazi yao nyumbani kwao. Sababu ilikuwa ni palipotokea ugomvi tu ndio wachawi waliweza kuingia kwenye makazi yao. Baada ya pale, Pasta Niwele alimwambia Osas ampigie Beni ili aongee nao wote. Osas alimpigia mume wake, kisha pasta akaanza kuelezea kiundani juu ya wao kutawaliwa na roho za kichawi na ule uchawi ulioko ndani mwao. Ndio sababu ambao hata ile siku walipoenda kanisani walikuwa na hasira sana, wakaamua kuondoka. Pasta aliwashauri sana, mwisho akamwambia wanatakiwa wawe na umoja, wanatakiwa wawe na umoja na ndio kitu pekee kitakachowafanya wasitawaliwe na nguvu za giza. Osas alimuomba pasta aende nyumbani kwao. Pasta akafikiria kisha akamwambia kuwa atajitahidi aende, kwani atakuwa na safari ya kuelekea Zambia kwa ajili ya mkutano wa maombi. Baada ya pale akawaambia kuwa wanatakiwa washikane mikono na wasali sana ili watengeneze madhabahu mapya nyumbani kwao. Usiku kama kawaida, kiumbe wa giza alimtokea Uncle Ogi akamwambia, kwa nini wamekula mtoto mmoja tu? Ilitakiwa waliwe wote. Uncle Ogi akasema, kwa nini watoto wawili? Kwani mmoja hawatoshi? Kiumbe wa giza akamwambia, wao wanahitaji watoto wote na afanye iwe haraka sana kwa sababu Aje anahitaji damu. Uncle Ogi akabaki anasikitika tu. Baadaye Ogi alimfuata Inare akamwambia kuwa wanahitaji mtoto mwingine. Huko ndani kwa Beni na Osas, Beni alimuomba msamaha mke wake. Osas alimsamehe. Beni akasema sasa hivi anataka asali sana, na pale pale alitoa simu akasoma vifungu vya Biblia. Baada ya pale waliamua wasali, basi walisali mno. Walipomaliza tu kusali, Beni akasema wanatakiwa wawe wanasali kila wakati. Osas akakubali basi na kupenda zikawa nyingi sana. Huku kwa Inare tayari ikaingia kwenye majukumu yake ya kumnyonyesha mtoto sumu. Si tunajua ndio mtoto anayefuata eh? Kwa Beni na mke wake wakawa wanaangalia TikTok wakicheka sana. Osas kama akastuka hivi, kisha akasema anataka aende kumwangalia mtoto. Basi akatoka pale akamwacha Beni. Si akamfuma Inare katikati ya tendo, lakini kwa bahati mbaya sana kujua nini kinachoendelea. Akamwambia tu Inare, fanya fanyeni mlale maki mtoto muda tayari na nyewe umeenda. Baada ya pale akaondoka. Baadaye sana usiku wa manane tunamuona Osas anacheza na mtoto wake, kisha akatokea Aje, yule shetani mla watoto. Alifika pale akamchukua mtoto. Osas akawa hana hata cha kusema, ikabidi apunge tu mkono huku akitabasamu. Muda huo Aje yule anaondoka na mtoto. Osas akawa anapunga tu. Asubuhi Osas anastuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Basi ikabidi amwamshe Beni na kumwambia juu ya ndoto mbaya sana aliyoiota. Beni akakemea sana pale. Sasa Osas alikuwa ni kama ana hofu sana, akahitaji aende kumuona mtoto. Beni akawa anamwambia kwamba yuko salama, wao waendelee kulala tu. Osas akafosi akaondoka kwenda kumwangalia mtoto. Baada ya muda kidogo, Osas alipiga kelele akasema, mtoto apumue vizuri. Ilibidi Beni atoke kuelekea chumbani kwa mtoto. Baadaye alienda hospitali, Osas akiwa kambeba mtoto wake. Baada ya muda daktari alikuja kuleta majibu. Akauliza mkeo yuko wapi? Beni akasema katoka kaenda pharmacy kuchukua dawa hapo. Akamwambia kuwa mtoto wenu tayari kafariki. Laundi hii Beni alilia kama mtoto. Akawa anasema sio kweli, sio mtoto wangu huyo na siruhusu itokee. Basi Beni ikabidi aingie alipohifadhiwa mtoto. Alilia sana. Sasa Beni akamchukua mtoto wake na akaondoka naye, huku sauti yake inasikika ikisema, shetani wewe ni muongo sana, umemchukua mtoto wangu wa kwanza, huyu wa pili, huyu sikuachii.
Baadaye alifika nyumbani, akamweka mtoto wake kitandani kisha akafunga mlango. Baada ya pale akapiga goti chini akaanza kusali. Osas alipofika pale akajaribu kugonga ila mshikaji hakumfungulia. Unaambiwa alisali, alichoka mpaka akalala, lakini wapi. Sasa kwenye harakati za maombi akajikuta kaingia kwenye ulimwengu wa roho, akakutana na Aje akiwa kambeba mtoto, yaani hata Aje mwenyewe hakuamini. Basi Beni alisogea na akamchukua mtoto wake kisha akaondoka. Upande wa pili kweli bana, mtoto naye akaamka. Maombi ya Beni alifanya kazi, basi Beni alifurahi sana. Osas naye alisikia sauti ya mtoto akilia, basi Beni ikabidi amfungulie mlango mke wake na kumuonesha mtoto kaamka. Siku nazo zikaenda. Leo Ogi alikuja kumtembelea Inare na akawa anamlaumu kwani walishindwa kumchukua yule mtoto. Inare akasema kwa namna moja jamaa alisali sana hadi akafanikiwa kupata imani ndio akamrudisha mwanae. Wakati huo huo huku chini Beni na Osas wakaenda kumpokea Pastor Winley. Basi pasta alivyoingia pale akagundua kuna ushitani wa ajabu kwenye ile nyumba. Bila kupoteza muda wakaanza kusali. Pasta akauliza, "Hivi mpo wote kweli hapa?" Wakasema ndio. Pasta akasema, "Kuna mtu hapa hayupo." Inare. Ikabidi Osas atoke kwenda kumuita. Huku juu Inare anapewa maagizo na Uncle Ogi. Kidogo wakahisi kuna mtu anakuja. Aliingia Osas. Inare, unafanya nini? Hamna kitu, niko sawa. Osas akamwambia kuwa kuna mtu anamhitaji kule chini, hivyo ajiandae aende. Baadaye alifika pale, basi wakaendelea kusali. Sasa Pastor Winley akapiga fire. Sangapi Inare asimpande. Osas alishangaa sana, Beni pia jicho likamtoka. Pastor akauliza, "Wewe ni nani?"
Mimi ni aje mna watoto, nina agano la kiapo na hii familia kunyonya damu.
Mwongo, kwa jina la Yesu na kuamuru utoke.
Siendi popote, nina haki zote kisheria. Hapa ndipo nilipotakiwa kuwepo.
Toka! Basi maombi yakawa makali sana kwa Aje, moto ukakolea. Inare na yeye chini. He, he. Angalau hii familia itapumzika. Sasa wakati wa maombi, pasta alidondosha bangili yake, hivyo akaomba wamtafutie. Sasa wakiwa wamegeuka wote upande mmoja wanatafuta ile bangili, Inare alitoka nduki akakimbia. Wakawa wanajiuliza ameenda wapi? Beni akatoka kwenda kumtafuta. Alifika hadi chumbani kwa Inare ila hakuwepo. Alirudi na kuambia kuwa kamkosa na haonekani nyumba nzima. Pasta akasema, "Okay, nimekuelewa sasa. Huu ulikuwa mpango wa kishirikina uliowekwa hapa kwa ajili ya kuharibu familia hii, lakini shetani tayari kashindwa na daima atabaki kushindwa." Pasta Niwile akauliza, walimtoa wapi yule binti? Wakasema wamemtoa kijijini. Pasta akamwambia wanatakiwa wapige simu kijijini ili wapate kujua baadhi ya vitu. Kuna vitu wanapaswa wavijue. Ikalili sentesi ya pasta. Baada ya siku walimpigia Nosa na wakamuuliza juu ya Inare, kwani toka akimbie hakuonekana, maana ilikuwa ghafla tu alipotea. Nosa akashangaa, Inare? Osas, Inare alifariki miezi 2 iliyopita. Alifariki? Sasa Nosa akawajuza ilivyokuwa. Nosa akamwambia kuwa ila asubuhi nilipoenda kwao kumchukua, nilimwona mama yake na majirani wakilia sana. Sasa tunaonyesha jinsi ilivyokuwa. Jamaa aliuliza akaambiwa kuwa Inare amefariki na yupo ndani. Na kweli alipoingia ndani alimkuta Inare amefariki. Beni akamwambia kuwa mbona Inare alikuwa kwetu hapa? Nosa akasema, he, huyo sio Inare. Inare tulimzika na kila mtu alimuona, mimi mwenyewe nilimzika. Sasa tushajua ukweli eh? Ndio maana nikawa nakwambia kwamba kalili neno la pasta kwamba wanatakiwa wapige simu kijijini ili wajue vitu vingi zaidi. Turudi nyuma kidogo. Ule usiku kumbe Inare alikataa kufanya kazi ya hawa jamaa. Sasa waliamua kumuua Inare na kuutuma msukule wake nyumbani kwa Osas. Sasa ndio ile siku msukule wa Inare ulifika pale na Osas akampokea. Kwa mama yake na Inare, tusisahau huyu mama ni mchawi pia. Sasa hapa akawa anaapa kwamba aliyemuua binti yake na yeye atashughulika naye, atalipiza kisasi. Sasa ni kwa namna gani huyu mama atalipiza kisasi? Huenda kwenye sehemu ya tatu tutaona mengi. Je, atawafuata wakina Uncle Ogi na kiumbe wa giza au ataenda nyumbani kwa Osas? Hilo ni swali la kujiuliza, mimi mwenyewe sijui. Ila sehemu ya tatu tutaiposti kwenye hii channel. Hivyo kama mkao wa kula, pia nikukumbushe kusubscribe na kutuambia hapo chini kwenye comment ni kitu gani umekipenda kwenye hii filamu. Filamu Africa Recap, tunawapenda sana. Chao.